Ni muda mwingine tena, wapenzi watazamaji wa Aderick Online TV, tumekutana tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Wewe. Kama tunavyojua kuwa lengo la kipindi hiki ni kukumbushana na kuelimishana ili tupate kujua baadhi ya vitu na kuwekana sawa, hususan mambo ya HIV na ukimwi kwa ujumla. So ni muda mwingine tena tumekutana wapenzi. Mada yetu leo ni jinsi ya kuishi na mpenzi mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Jinsi ya kuishi na mpenzi mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna mtu anakuambia mimi mwana kama mpenzi wangu ana virusi vya ukimwi sasa nikaishi naye. Mwingine kakishajua tu yule nimelala naye mara moja na ana maambukizi, bwana mimi simtaki tena. Na tunaona pia sometimes ndoa zinavunjika, tunaona hata migogoro katika familia inatokea sana. Ukiangalia sosi ni nini? Sosi ni mwanamume anaweza kuwa na maambukizi afu kamficha mke wake au akawa na ukimwi. Au mwanamke anaweza akawa na maambukizi akamficha mume wake. Yote yote ni yote wanakuwa hawajajitambua na bado hawana ile hali ya kujikubaliana nayo kama kuwa ili swala wanaweza wakalitafutia utafiti na namna kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Mpenzi mtazamaji, kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au kuwa na ukimwi sio kusema ndo eti ndo mwisho wa maisha. Yaani sio kusema eti ndo ukishafika stage hiyo ndo unakuwa sasa, yani huwezi ukaolewa, yani huwezi ukazaa, huwezi ukaishi kama mtu fulani anavyoishi eti kisa wewe upo affected. Hizo ni fikra ambazo kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaishi nazo, na kuna baadhi ya watu wanakuwa bado wana ule mtazamo ambao wanaona ile tatizo ambalo ni yani ukishakuwa nalo basi wewe tayari, yani kama ndo 0.0, yani ndo unaishia hapo. Inawezekana, unajua ukimwi ni upungufu wa kinga. Nakumbuka nishaongeaga sana hapo nyuma, na kama kuna watu ambao wanafuatilia hivyo vipindi wanajua. So mtu ambaye anatumia dawa kwa muda mrefu na dawa vizuri, wale virus wanakuwa wako down. Wakishakuwa down, yani wanakuwa sometimes ukienda kupima kuna kipimo ambacho kinaitwa viral load, wanakuwa kabisa haonekani. Sasa kwa mfano mpenzi wako kashafika stage hiyo ambayo anakuwa haonekani. Sijamaanisha, kabla sijaendelea na topic, sijamaanisha kuwa eti kisa mpenzi wako ana ukimwi uwe naye, ila tu yani nasemea inawezekana endapo kama mpenzi wako unampenda na amekwambia hali yako, inawezekana ukaishi naye na usipate maambukizi. Sijamaanisha kuwa kama mpenzi wako ana ukimwi ndio uende ukauvaa eti kisa tu inawezekana ukaishi naye. Lengo la kipindi hiki ni kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi isizidi kukua, sio kueneza ukimwi au kueneza maambukizi ya virusi vya ukimwi yaongezeke. Na ndio maana kabla sijaendelea na ile mada nimejaribu kuelezea kuwa inawezekana ukawa na mpenzi au mchumba, hata mumeo, kama mshaingia kati ya ndani ya ndoa. Unajua haya mambo yanatokea. Sometimes mmeoana mpo katika ndoa, mwanamume katoka nje kauleta ndani na kashakuwa mume wako na mshaoana kanisani na pete mmevalishana, kufa na kuzikana. Utamtupia nani? Ndo msalaba wako. Kwa hiyo kinachotakiwa kuishi naye. Utaishi naye vipi? Ndo mambo kama hayo leo ndo naanza kuyazungumzia. Au tu labda pengine ni girlfriend wako ambaye alikuwa na maambukizi kayapata yeye mwenyewe pasipo kujua, na unampenda na upendo na uwezo ukamwacha. Sasa ndo nataka tu tueleweshane kuwa kisa yuko affected, uwezo ukasema ati ndo uwezo ukaishi naye, anaweza kukuzalia, uwezo ukamuoa, au uwezo ukaishi naye kama mwanamke mwingine ambaye unaweza ukamfikiria. Vitu kama hivi vinatokea katika jamii zetu na inawezekana ukaishi na mtu ambaye mwenye maambukizi na wewe usipate, na wala mtu wa familia mkajenga familia ambayo inakuwa haina maambukizi endapo mkijitambua na mkiwa wazi na mkishirikiana kama wanafamilia. Unaweza vipi kuishi na mtu ambaye mwenye maambukizi? Unajua watu wanajua ukishakuwa na ukimwi, yani ndio una ukimwi. Kuna tofauti kati ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Ukishakuwa na maambukizi, endapo dawa unatumia kwa ufanisi mzuri na mpaka inafikia stage wale virus hawaonekani, yani wako down, hawawezi tena kushambulia zile CD4. Kwa hiyo zile ARV zina muhimu na ndio maana watu wanatumia. Kwa hiyo kama unatumia dawa vizuri Na umepuka unapata paka dawa za miezi 6, maana kuna zile dawa zina stage, kuna za mwezi moja moja, za miezi 3 mpaka za miezi 6. Kwa mpaka wa sasa unapewa dawa za miezi 6, hayo maendeleo yako ni mazuri, huwezi ukamwambukiza hata mpenzi wako. Sasa kama huwezi kumwambukiza mpenzi wako, hata kwenye swala la tendo, kuna namna ambavyo unaweza ukajikuta unamkinga ili asipate maambukizi. Unamkinga kivipi? Kwanza kabisa, kama mpenzi wako unampenda, ni lazima atajua ukweli. Kama unaishi naye au kama tu kuishi naye ndani, lakini tu yani una future naye, ni lazima hajue hali yako. Akishajua hali yako ya kiukweli kabisa na kajua kabisa, bwana, mimi mpenzi wangu ana maambukizi na mimi ndo ninampenda, nimemchagua kuishi naye au kuwa naye. So inawezekana yule kama ana utayari, endapo wewe mwenyewe ushamwambia ukweli na anajua hali yako haikubaliana na wewe unatumia dawa, ni rahisi kumkinga asipate maambukizi. Unamkinga kivipi? Unamkinga kwanza kabisa wewe mwenyewe, cha kwanza utumie dawa vizuri. Silaha kubwa ni wewe muhusika, unakuwa unatumia dawa kwa ufanisi mzuri. Dawa unatumia vizuri, huwezi ukamwambukiza mpenzi wako. Tunajua kuwa huu ugonjwa upo kwa njia, kuna yule ya mama kwenda kwa mtoto, na kuna hii mme wako mpenzi wako akakuambukiza. Hii njia ambayo ndo tatizo kubwa sana watu ambao wanapata sana mara nyingi kwa njia hizi ambazo wengine wanasema zinaa, wengine wanasema ngono zembe, lakini sitaki kutumia hizo kauli. Ni njia tu ya tendo la ndoa ambalo watu wanaweza wakapata. Kwa mfano, umeshiriki na mpenzi wako na endapo ana maambukizi, basi kuna watu wanajua ukishalala naye yule au tu umeshakuwa naye katika mahusiano, basi ushaubeba, umeukwaa. Yule kashaukwaa, kalala naye yule kaukwaa. Mwingine tu amewesi tu watu hapo katika mahusiano, yule lazima atakuwa na ukimwi, kalala na yule. Kumbe ni watu ambao wanakuwa wanaongea baadhi ya vitu wanakuwa hawavifahamu kuwa kila kitu kina sababu mpaka unapelekea unapata tatizo. Unajua kila ugonjwa una sijui nisemeje kwa lugha ya haraka haraka. Yaani kila, kwa mfano kama malaria kama uchomeki neti utapata malaria, utangatwa na mbu. Kwa hata HIV pia una zile mambo yake ambayo kama uyazingatii basi utaupata, na kama unazingatia huwezi kupata. Kwa kila ugonjwa una sababu zake unaweza kupelekea ukaupata. Na watu hawapatwi patwi tu kama watu wanavyofikiri eti mtu akilala na mwenye ukimwi atapata ukimwi, au mtu tu akishare naye mswaki, au mtu akishare naye wengine mpaka nguo, anakuambia sasa share na mtu mwenye ukimwi nguo, kwa sababu hawana knowledge, vitu kama hivyo wanakuwa hawavijui. Kumbe inawezekana na inawezekana. Kwa hiyo utamkinga vipi mpenzi wako? Namba moja, we mwenyewe mhusika mkuu ambaye mwenye hilo tatizo, make sure unameza dawa vizuri. Yaani sababu kubwa ni utumiaji mzuri wa dawa. Fuata vigezo vya masharti, kutumia kwa wakati, kama saa mbili saa mbili unatumia. Pia unahudhuria kliniki siku ambayo umepangiwa na mtaalamu. Yaani kiufupi kuwa zingatia mambo ya ARV, dawa unatumia kwa ufanisi mzuri. Pia kwa mfano hata wewe mwanamke, nazungumzia kwa mfano mwanamke ndio unalo tatizo, alafu unataka mume wako au mpenzi wako asiupate. Pia hata kwenye tendo kuna baadhi ya vipengele unatakiwa kuviandaa ili mchubuano usiwe mkali, ili hata mwenzako asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unaweza ndio kuwa unatumia dawa vizuri na mpaka umefikia stage ambayo huwezi ukamwambukiza mpenzi wako, lakini wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sometimes unakuwa unamkinga ili, yani kwa mfano kama hivyo, nadhani nimeongea hiki kipindi sio cha mapenzi, ila tu sasa nikaongelea kuwa sijui mnavyoshiriki, mshiriki hivi na hivi na hivi, nimeongea tu kwa ufupi, yani unavyokutana naye. Unajua mapenzi ni hisia. Kwa hiyo kabla hamjaanza ile tendo, kuna vitu fulani hivi, yani kuna hisia fulani ambazo zinaweza zikawa zinafanyika pale ukajistukia hata mwanamume anavyoshiriki mchubuano ukawa haupo, ikatokea kuwa asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, ili kutokana na wewe kama wewe unakuwa ushamkinga, kwa sababu sometimes ndio unaweza ukajiamini kwamba natumia dawa vizuri na siwezi nikamwambukiza, lakini mwisho wa siku ukatokea mchubuano, maana ule ugonjwa upo kwenye damu. Kwa hiyo kishatokea tu mchubuano, inaweza kapelekea ukamwambukiza mwenzako, kama mwanamke akaupata au kama mwanamume akaupata. Kwa hiyo Katika kipengele cha nini usuguano hapo, mwanamke lazima unakuwa makini ili kuhakikisha kuwa familia yako unaikinga au mpenzi wako unamkinga asipate maambukizi. Pia pointi namba 3 ni ile wewe kujikinga usipate maambukizi mapya na mpenzi wako pia ajikinge kupata maambukizi mapya. Kuna kipindi nilizungumziaga kuwa watu wanadhani mtu akishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi hawezi kupata tena maambukizi mapya. Tena hii nataka nilisisitize jamii ijue. Mtu ukishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi unaweza ukapokea tena maambukizi mapya na unapata kabisa na kinga zinashuka. Kwa hiyo kuna watu wanajua tu bwana, mimi mwenyewe nishakuwa niko hivi bwana, tuacha tu nife hivi hivi. Kumbe unaweza kuwa una cheat. Kwa mfano wewe mpenzi wako anajua hali yako na mnaishi katika mahusiano. Yule mpenzi wako yule ana demu wake nje ana cheat. Ule demu wake naye ana mwanamume mwingine pembeni. Kwa hiyo unajikuta ugonjwa unaanzia mbali. Kumbe yeye mwenyewe mwanamume wake, mwanamke wake yule mchepuko wake ana bwanake ambaye mwenye ukimwi na hatumii dawa. Alafu ana huyu demu wake. Demu wako huyo naye wewe ndio uko naye. Na wewe una mahusiano mapya ambayo mwanamke wako anakuamini na serious. Hiyo tunaita ni chain ambayo inakuwa inazunguka. Kwa mwisho wa siku unajikuta unapata maambukizi. Kumbe pengine huyu alikuwa anakukinga wewe asikuambukize, lakini umeutoa nje. Ukaupata nje ndani ukauleta. Na wewe pia mtu ambaye pia mwenye maambukizi anayetumia dawa huyu, kama na yeye pia anakuwa anafanya tena ngono zembe nje, anaweza akapokea tena maambukizi mapya. Kwa hiyo namba 1 kama nilivyosema ni kuhakikisha kuwa jamii nini unatumia dawa vizuri. Pia nilivyosema namba 2 kumkinga mwenza wako ambaye hana maambukizi ili umkinge asipate maambukizi. Namba 3, usipokee maambukizi mapya kutoka kwa mwingine. Maambukizi haya yapo na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi huwezi ukamjua. Mwingine anakuwa hatumii dawa vizuri. Wale virus wamezaliana mwilini wapo tu wana heihei. Yule mwanamke anakuwa ameenda kuchepuka nje. Mwisho wa siku anabeba ule ugonjwa anauleta ndani. Kumbe na hivi vile bado anatumia dawa. Kwa hiyo unajikuta unatumia dawa lakini tu afya yako inakuwa inazoofu, yaani unakupa uko sawa, kumbe umepokea maambukizi mapya ambayo ingebidi utulie na mwenzi wako mmoja. Na hili ni tatizo sana kwa watu ambao wenye maambukizi. Wanakuambia mimi mwenyewe nishajifia sasa hivi, mwenyewe nishakuwa nao, tuacha ni usambaze. Kumbe unautafuta tena maambukizi mapya ambayo nje. Kumbe ungetulia na mpenzi wako au ungekuwa naye kwa muda mrefu na mkaelewana au mkawa mfanyi cheating, wanaita cheating vijana, au ile kutoka nje ya ndoa au ya mahusiano. Kumbe unajikuta kuwa unapata maambukizi mapya na ya maambukizi haya yanakuwepo katika jamii zetu na yanatokea. Kwa hiyo ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wewe pia vile unaambukizwa na mtu mwenye ukimwi. Kwa hiyo jamii ipate kuelewa kuwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kusema eti ndio utapokea maambukizi mapya, unapokea maambukizi mapya. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana na kuelimishana jamani, ili tupate tuwekana sawa, ili tupate kuwa na jamii ambayo yenye ubora na jamii ambayo haina maambukizi, na Tanzania yetu tukafikia stage tukatokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi yasizidi kukua katika hali ya ukubwa sana kama nchi zingine ambazo unakuta hili ni tatizo ambalo lipo na linatokea. Kwa hiyo nimezungumzia jinsi ya kuishi na mtu mwenye maambukizi. Kuna watu ambao wapo katika relation, utakuta mtu yupo katika mahusiano, ukishajua bwana mwanamke ana maambukizi mimi simtaki tena. Au utakuta wengine kabisa wako katika ndoa, wapo katika ndoa na wanaishi, lakini mwanamume kaenda kuchepuka nje kauleta maambukizi ndani, mwanamke hamtaki hata kumuona mume wake. Na mume wake unakuta anaishi mazingira magumu. Ukiangalia chanzo, yule mwanamke hataki tena kumrudia, kwa nini alicheat. Kumbe ungetakiwa tu uongee naye na kumuonea huruma na kuishi naye, na yeye atakukinga ili na wewe usipate maambukizi. Inawezekana kuzaa mtoto ambaye hana maambukizi, inawezekana kuishi na mwanamume ambaye hana maambukizi au mwanamke ambaye hana maambukizi na wewe una maambukizi na usimwambukize huu ugonjwa. Inawezekana endapo ukitumia dawa kwa ufanisi na mkijitambua na mkifata vigezo vya masharti vya madaktari wakungwa au wataalamu ambao wanaojua haya masuala ya HIV kwa ujumla. So ugonjwa upo, Na katika jamii zetu unatokea sana na tunaona kuwa ni tatizo katika jamii zetu, lakini pia tunaweza tukaudhibiti. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana, kuelimishana ili kuudhibiti, ili usizidi kukua katika stage ya kubwa au kafikia kipindi maambukizi yakawa mengi sana Tanzania au katika jamii zetu. Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kukumbushana na kuwekana sana kuwa mtu mwenye maambukizi unaweza ukaishi naye na asikuambukize, au kama wewe unao usimwambukize na yeye asikuambukize, na mkajikinga msipokee maambukizi mapya, ili kuwa na maisha mazuri na familia bora ambayo inakuwa haina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kama utakuwa una ushauri au una jambo lolote ambalo unaweza ukashare na sisi katika kipindi hichi ambacho mimi ndo mtangazaji wako au mwelimishaji wako unaitwa Neema Disa, unaweza ukatusubscribe Adelink Online TV ukaona vipindi vyetu, pia ukatembelea katika ofisi zetu za Sky Modern Production iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama una idea yote au una ushauri wote kuhusiana na hichi kipindi, unakaribishwa. Ni mimi mtangazaji wako Naima Dis. Usikose kipindi kijacho, kuna vipindi vingi vizuri hususan HIV kwa ujumla. Karibuni sana.